Sasa kwa sababu ni muda mwafaka umefika, kwangu mimi mwenyewe najiona ninaweza kuchukua jukumu hilo, lakini kwa chama changu ambacho kwa muda sasa kimekuwepo kama chama ambacho kinaongoza kwa sera bora, kinasimamia maslahi ya Watanzania, na nafikiri kitakaponipa ridhaa ya kupeperusha bendera kama mgombea urais, kitakuwa kimechagua mtu sahihi kwa nafasi sahihi kupeleka mbele sera za chama cha ACT Wazalendo.
Ni lini hasa ulipata hili wazo la kusema mimi nataka niongoze ACT kwenda kugombea urais?
Baada ya kuwa kiongozi wa chama, niliona umuhimu kwamba nisimame kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo ni kama mwaka mmoja sasa umepita na nikafanya hivyo.
Unaona kama Rais Samia hatoshi?
Rais Samia yupo, lakini sisi tunafanya siasa za ushindani na tunashindanisha sera kutokana na vyama vilivyopo, na mpaka sasa Chama cha Mapinduzi kimejidhihirisha kwamba hakitoshi, kimeshindwa kuwapeleka Watanzania kwenye nchi ya ahadi. Ahadi za CCM zimekuwa pale pale kwa miaka 62 sasa. Watanzania matumaini yamefifia, hawaoni tofauti, hawaoni sababu kuu za kugombania uhuru na tofauti iliyoko sasa kwamba maisha yao yamebadilika au yamekuwa bora kwa miaka hii 60. Mambo yakuwa ni yale yale, ahadi ni zile zile, lakini bado Watanzania umaskini uko pale pale, vijana hawana ajira, uchumi bado watu hawana uwezo wa kuweka chakula mezani. Kwa hiyo Watanzania wanahitaji mawazo mapya, uongozi mwingine wa kubadilisha uchumi ulivyo, maisha yalivyo, ili sasa Watanzania kweli waone yale maisha bora ambayo yamekuwa wakiahidiwa na kila siku wakitamani kuona kwamba unapokuja utawala mwingine kweli unawaletea na unawapa yale ambayo umeahidi kwenye sera zao.
Kitu gani utafanya tofauti? Mimi nilikuwa kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dodoma, na walionyesha filamu za mafanikio yao. Ukitizama uchumi unapanda, wamejenga miundombinu, wamejenga hospitali, wamejenga shule. Nyinyi mtafanya kitu gani tofauti?
Uchumi unapanda compared to what, Salim? Kwa sababu hivyo vitu ambavyo wanajisifia ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanywe siku nyingi. Sisi tuna sera ambazo zitahakikisha kwamba uchumi unakuwa. Zitahakikisha uchumi unakuwa, sio watu wachache, lakini uchumi kuanzia mtu wa chini. Sisi bado ni miongoni wa nchi maskini, 15 maskini duniani. Kwa hiyo kwa vyovyote hivyo vilivyofanywa bado hatujaruka kutoka kwenye ile hatua ya chini tunaotazamwa na dunia kwenda kwenye hatua nyingine tofauti na wenzetu ambao tulipata nao uhuru kwa wakati mmoja. Wenzetu Kenya tayari wako kwenye nchi zenye uchumi wa kati tofauti na sisi. Kwa hiyo kimoja ambacho sisi tutafanya, sera ya ACT Wazalendo kwanza ni kuhakikisha tunajenga uchumi shirikishi, uchumi ambao hautamwacha mwananchi yote nyuma, uchumi ambao utawekeza kwenye yale maeneo ambayo yameajiri Watanzania wengi. Kwa mfano kilimo, asilimia 65 ya Watanzania wameajiriwa kwenye kilimo na mnyororo wake wa kilimo, ikiwemo wanawake wengi. Kwa hiyo tutawekeza kwenye sekta hizo na kuhakikisha kwamba
Lakini hicho kinafanyika sasa hivi na Chama cha Mapinduzi.
hapana, hakijafanyika kwa ngazi ambayo tulitegemea. Wakulima bado malalamiko ni yale yale. Tunaenda kuonana na wananchi. Mbolea tu hii tunaoambiwa ruzuku haiwafikii wananchi, imekuwa ni ujanja ujanja. Makampuni ya soda yanaweza kufikisha soda kijijini, lakini sio mbolea. Bado mtu anaambiwa kuna mbolea ya ruzuku, lakini anatakiwa tena aingie mfukoni aongeze fedha labda 20,000, 25,000, tena wachangiane ili kuileta ile mbolea ifike kijijini kwao. Kwa hiyo inawezekana mawazo yao ni mema, lakini bado hayajamtoa yule mkulima wa chini kwenye lindi la umaskini. Shida bado ni zile zile. Akimaliza mbolea ya ruzuku anaenda kwenye soko, anakuja kwenye kusubiri fedha kwenye stakabadhi ghalani, bado anakumbana na hawa watu wakati ambao wamegeuka kuwa ni madalali. Kwa mwisho wa siku mkulima bado anaenda tena kukopa, au inabidi auze mazao yake mapema ili kufidia gharama au kwenda kupata fedha angalau kile alichowekeza kwenye kilimo Aanze kukipata, lakini sio kwamba anapata faida nzuri ambayo inaweza kumtuliza moyo kwamba aendelee na kilimo chake, aweze kuikimu familia yake, aweze kuwapeleka watoto wake wawe na shule nzuri, au aweze kuongeza mapato na mashamba mengine na mengine.
Inawezekana KC, labda tunazungumzia mambo. Mimi nilikuwa kwenye mkutano wa kimataifa wa kahawa, wakulima nimekutana nao, wamezungumzia kuhusiana na kupata ruzuku hiyo unayosema, unasema haiwafikii, inawafikia. Wamezungumzia swala la kuondoa watu wa kati. Sasa hivi wanapata soko la moja kwa moja. Ukiangalia, nimetoka Arusha juzi kwenye soko la Tanzanite, mnunuzi na muuzaji wanakutana bila kuwepo na mtu wa kati. Sasa hivi vitu ambavyo unavisema ni vitu vipi hasa? Ni katika maeneo gani ambayo unaona Chama cha Mapinduzi hakijafika?
Unaongelea mkulima wa kahawa, kuna wakulima wa mahindi, kuna wakulima wa mazao mengine mengi ambao sisi tumekutana nao na tumeendelea kuwasemea mara kwa mara. Lakini jingine, hata sehemu ya kuuza mazao yao. Haya majuzi tulivyokuwa Handeni, sisi tulitoa wito kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwaongezea fedha NRA ili waweze kununua mazao ya wakulima kwa wakati na wapatie fedha zao. Sasa hivi imeibuka kundi la watu ambao wanakuwa ni watu wakati ambao tena inabidi mkulima apitie kwake ili aweze kuuza mazao yake NFRA. Kwa hiyo bado pamoja na kwamba tuseme Chama cha Mapinduzi kinajitahidi kuweka mifumo bora, bado mifumo hiyo misingi yake haijasimikwa vizuri, haiwafikii watu wote kwa wakati. Inawezekana kuna maeneo machache machache wamefaulu, lakini bado tunazunguka kwenye mzunguko ule ule wa umaskini kama taifa. Pamoja na swala la umaskini, angalia ajira kwa vijana. Sisi ni taifa ambayo asilimia 35 ya watu, asilimia 70 ya Watanzania wako chini ya miaka 35. Kwa hiyo tulitegemea tayari tu tumeweka mifumo ya kuweza kufaidika na uwepo wa vijana wengi kwenye mifumo yetu. Hawa ndio wenye nguvu kazi, hawa ndio wanaosoma, hawa ndio wanaweza kufanya kazi kwa muda mrefu, na pia kutokana na mabadiliko ya dunia waweze kujifunza stadi nyingi za kazi na kufaidisha nchi yao kiuchumi na wao wenyewe kufaidika. Lakini hawa
Unapozungumzia mfumo ni kitu gani ambacho hasa unakisema kwamba vijana waingie kwenye mfumo?
nina maana kwamba vijana hawa, kwa mfano sasa hivi tunasema tuna upungufu wa walimu takriban 200,000 na kidogo, lakini tuna watu 200,000 ambao wameshamaliza vyuo vya ualimu lakini hawajaajiriwa. Kwa hiyo sasa hakuna uwiano kati ya vijana wanao wa Tanzania wanaomaliza, wanaohitimu masomo ya walimu na uhitaji wa serikali. Serikali imeajiri kwa mfano mwaka huu imetangaza ajira 11,000. Sasa ili tuweze kufidia hiyo nakisi ya watu 200,000 tutachukua zaidi ya miaka 10. Sasa hawa vijana wameshatembea na bahasha mitaani kwa miaka ya kutosha, wanahitaji kazi na wengi wao wanadaiwa hata hiyo mikopo iliyowasomesha. Kwa hiyo hakuna kuoanisha kati ya vijana tunaowazalisha kwenye mifumo ya vyuo vyetu, kuoanisha na mahitaji. Bado shule zina uhitaji wa walimu, bado tuna walimu wako mitaani na bahasha, bado hizi ajira hapa ni ndogo. Kwa hiyo utaona serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kutumia faida ya watu walio graduate ili wapate kazi, imeshindwa kutumia faida ya vijana hawa waajiriwe wafanye kazi zao, na imeshindwa pia kuweka utaratibu ili tuhakikishe shule zote, shule za kata, shule ambazo wananchi wengi, watu wa kawaida ndio wanaenda, watoto wa wakulima hawa, sio shule za kulipia, ziwe na walimu wa kutosha.
Lakini fedha mtatoa wapi za kutoa hizo ajira? Kwa sababu kutoa ajira mpya maana yake ni fedha.
Kwanza kumbuka, sisi tunaamini kwamba kuna matumizi mengi mabovu ya mifumo. Kwanza tuna mfano, tumekuwa tukitoa ripoti ya CAG mara kwa mara. Tunaona vile ambavyo kuna upotevu mwingi wa fedha, kushindwa kupata value for money kwenye mambo yetu tunayowekeza kila siku. Kwa hiyo
Kama nini?
tutaokoa uvujaji wa fedha kwenye mifumo yetu. Nitoe kwa mfano, serikali ilipendekeza, kumekuwa na mfumo wa kutoa mikopo isiyokuwa na riba kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Miaka kama miwili mfululizo, kwanza 2022, 2021, 22 kulikuwa kuna upotevu wa takriban bilioni 44. Mwaka uliofuata 2022, 2022, 23 upotevu wa bilioni 88. Kwa hiyo ukijumlisha hapo ni zaidi ya bilioni 120. Hiyo ni benki. Na kama kweli fedha hizi zingeenda kwenye watu wenye uhitaji wa mikopo, wanawake na vijana na watu wenye ulemavu, Tungeona watu wakizalisha, wakifanya biashara, wakianzisha shughuli mbalimbali za kuwapatia kipato na kuleta tofauti kwenye maisha yao. Kwa hiyo unaona hapo kabisa ile misingi yetu ya kumwangalia yule mtu wa chini, yule mtu ambaye anakosa fursa ya kwenda kwenye mabenki na kupata mikopo kwa sababu yule anakosa collateral, anaambiwa labda leta nyumba au leta kitu ambacho tunaweza kukuamini. Ndio maana tuliamua kuweka mfumo wa kupata mikopo kupitia halmashauri ili kuwapata wale watu wa chini, wale watu ambao hawana vile vitega uchumi au hawana uwezo mkubwa, kuwanyanyua. Sasa mifumo kama hii imefeli, lakini fedha hizi zingetumika vizuri, tungeziokoa, tungepata fedha ambazo vijana wangekuwa na hakika kwamba mimi nikirudi kwenye halmashauri yangu ninataka kuwekeza kwenye biashara, ninataka kuanzisha biashara, ninataka kuongeza mtaji wangu, kuna eneo ambalo ninaenda kupata mkopo bila riba. Hilo ni eneo moja. Eneo lingine, sisi tumepata rasilimali nyingi kama taifa hili, tuna madini mengi, tuna uwezo wa kutumia madini yetu kupata fedha nyingi na kuepuka kuingia kwenye mikataba ambayo imekuwa ni ya kilaghai, na siku zote tumekuwa tukilia kwamba mikataba hii haitufaidishi wananchi, badala yake inafaidisha wale wanaofanya uwekezaji. Kwa hiyo sisi tutabadilisha mfumo wa mikataba kwenye madini na rasilimali za nchi. Kwanza tutataka wale wenyewe wazawa, watu wa eneo lile watoe ridhaa ya maeneo yao kutumika kama sehemu ya kutafuta madini, kuchimba madini au sehemu ya maliasili. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, maeneo ambayo yamebarikiwa kuwa na maeneo haya, kuwa na rasilimali,
Kwa hiyo mtavunja mikataba ambayo ipo sasa hivi.
hatutavunja, tutaiboresha. Tutaiboresha ili iwe ina faida kuanzia wale watu pale wanapoishi na pale yanapopatikana madini na rasilimali nyingine muhimu kwa taifa hili. Lengo ni kuhakikisha kwamba maliasili, baraka ambazo nchi hizi zimepewa zinaanza kuwafaidisha wananchi wenyewe. Tumechoka kuwa wasimuliaji, walalamikaji au watu wa kuachiwa mashimo na kusema kwamba hapa kulikuwa kuna dhahabu, lakini upande wa pili unaona kabisa eneo lile watu hawakufaidika na lolote.
Tumeona sasa hivi serikali ya sasa imebadilisha kabisa na sera ya madini, na malalamiko ambayo yalikuwepo zamani hasa katika maeneo ya machimbo hayapo tena. Ni vitu ambavyo unavizungumza pengine vilikuwa vinatokea miaka 10 iliyopita, lakini sasa hivi vimebadilika.
Lakini sasa hivi hakuna mfumo wa informed prior consent kwamba wananchi wataenda kusikilizwa, wao ndio watoe ridhaa na ruhusa ya madini kuchimbwa, na mikataba hiyo tunataka iwe ni mikataba wazi. Hakutakuwa na mikataba yoyote ya kufanya kitu chochote Tanzania hii ambayo haitofikishwa kwenye bunge, ambako kule kuna wawakilishi wa wananchi. Pamoja na mabadiliko yaliyofanyika, bado mikataba mingi ni mikataba iliyofungwa, hatuifahamu. Mingine tunaiona tu kwa vile kwa bahati mbaya labda imevuja mitandaoni au tunakutana tu na maneno hapa na pale. Kwa jingine ambalo tutaboresha kwenye swala la rasilimali za nchi, mikataba yote itakuwa wazi na itapitishwa kwenye bunge ambapo wawakilishi wa wananchi wapo, waione na wahakikishe kwamba mnufaika wa kwanza ni mwananchi wa Tanzania na sio vinginevyo.
KC Dorothy Semu, ninavyokusikia kuna vitu unaona kabisa kwamba unakubaliana kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya kitu fulani, lakini pengine kwenye kumalizia au kwenye utekelezaji wa mambo fulani hawajakamilisha. Kama watawaalika mje kufanya nao kazi, nyinyi mmalizie hivyo vitu vidogo vya mwisho mwisho, mtakubali kufanya nao kazi?
Kwanza, sio kazi yangu kujua Chama cha Mapinduzi kimefanya nini au kimefaidika nini. Mimi ni mwanasiasa na tunafanya siasa za ushindani. Wanatakiwa wafanye homework yao, wamalizie yao, walioahidi wananchi wayatekeleze na wananchi waone matokeo. Kwa sababu unapofanya maendeleo sio swala la siri, sio swala la kujificha. Unapobadilisha uchumi wa nchi tutaona menyu zimebadilika mezani. Sio swala la kuambiana au kukumbushana au kuoneshana tulifanya hili na lile. Sisi tuko kwenye ushindani na Chama cha Mapinduzi, tunatengeneza sera bora, tunaendelea kuzinadi. Hatuko tayari kufanya ushirikiano wowote kwa sasa. Tunajinadi kama chama cha ACT Wazalendo na hatuoni kama itakuwa ni tija sana kujifungamanisha na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunajua na tuna hakika tumeshakiona kwa miaka 60 na tunaona kimeshindwa kuongoza nchi na kuwafikisha wananchi kwenye nchi ya maziwa na asali inayowaahidi kila siku.
Kitu gani unadhani wanachama watawapeni nyinyi imani?
Kwanza, wanachama wameona kwamba siku zote Tumesimama na wananchi siku zote, tumetetea na kuona haki ya msingi ya wananchi inatakiwa.
Lakini ukiangalia idadi ya wabunge wenu si kubwa sana ndani ya bunge, najua
Hatuhitaji kuwa na idadi kubwa, tunahitaji kuwa na sera bora ambazo zinaleta majibu kwa wananchi wa Tanzania. Lakini kingine, Roma haikujengwa siku moja, tunajenga kidogo kidogo. Hiki ni chama chenye miaka 10 na kama unafahamu ni chama cha mwisho kusajiliwa katika nchi hii, lakini ni chama ambacho kimesimama imara, kimekuwa na sera bora na kimekuwa consistent, kimeendelea kuwatetea na kusimama na Watanzania katika maeneo yote. Kitu cha kwanza sisi ambacho tunaamini ni sera bora na ambayo wananchi wengi watatupigia kura kutokana na hiyo ni kuhusu sera yetu ya hifadhi ya jamii. Sisi tunasema tunataka nchi hii kuwe na hifadhi ya jamii kwa wote, kwamba wananchi wa nchi hii kutokana na uwezo wao wa kufanya kazi na kiwango chao cha kufanya kazi waweze kuchangia kwenye mifuko ya hifadhi.
wananchi wote,
Wananchi wote, wakulima, wafanyakazi, mamalishe, babalishe, waliojiajiri, wote tumewagawanya kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni wananchi ambao wameajiriwa kwenye mashirika binafsi na serikalini ambao wao wameendelea kuchangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Eneo la pili ni watu waliojiajiri ambao watakuwa na uwezo wa kuchangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Tutaboresha na kuhakikisha kwamba sheria zetu zinaruhusu wachangie kwenye hifadhi ya jamii. Kwa kifupi kama 30,000 kwa mwezi. Hao ni mamalishe, babalishe, wakulima, wale watu wenye vipato. Na watatu ni kundi ambalo tunaona ni maskini ambao hawatakuwa na uwezo wa kuchangia na serikali itawachangia kule kwenye hifadhi ya jamii. Kwenye kundi la pili watakapochangia hiyo 20,000, serikali yetu ya ACT Wazalendo itapea shilingi 10,000 kama jinsi ya kuwapongeza au kuendelea kuwavutia ili waweze kuchangia mifuko ya hifadhi ya jamii. Na kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, tutakapokuwa wananchi wengi tuko kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, na kama nilivyosema tuna baraka ya kuwa na population ambao ni bado vijana. Kwa hiyo hawa watakuwa na muda mrefu wa kuchangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii mpaka wanapofika uzeeni. Kwanza, kila Mtanzania atakuwa na uhakika wa kupata fao la uzeeni. Pili, kila Mtanzania atakuwa na uhakika wa kupata fao la matibabu. Na tatu, tutaitumia mifuko hii ya jamii kama nyenzo ya kupata mitaji na kuwekeza kwenye programu mbalimbali kwenye maeneo yao wanakotoka ili kuongeza uzalishaji, kuboresha vipato vya wananchi na kutoa mikopo kwa watu mbalimbali maeneo mbalimbali.
Watu wenye ajira rasmi ambao wana uhakika wa kulipa hawataona kwamba wao ndo wanawabeba watu wa chini ambao hawana uwezo. Sasa hapo
Hapana, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu atalipwa kutokana na kipato chake. Lakini faida ya sera yetu ni kwamba watu wote watakuwa wanachangia hifadhi ya jamii. Angalia shida tunayopata kwenye bima ya afya. Imekuwa ni hadithi leo hivi, mara CHF, mara 30,000, mara 300,000, hakuna jibu. Lakini bado tunaona watu wetu wakienda kupata huduma za jamii zinakosekana. Huduma zimebaki kuwa huduma za kitabaka. Ugonjwa unapopiga hodi hauchagui ni mtu maskini au ni mtu tajiri. Lakini tutakapokuwa na mfuko wa hifadhi ya jamii, tutachukua 20% ya fedha za mfuko wa hifadhi ya jamii na zote zitawekwa kwenye bima ya afya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila Mtanzania bila kuangalia uwezo wake na bila kuangalia aina ya ugonjwa atakuwa anapata huduma stahiki kwa ugonjwa uliokuwa nao.
tukiangalia ACT jinsi inavyofanya kazi Zanzibar, inafanya kazi katika serikali ya umoja wa kitaifa ACUK. Kule tayari ni kama vile mnafanya kazi na Chama cha Mapinduzi. Watu wanasema kwamba pengine na huku mnataka mfanye hivyo hivyo vivyo hivyo.
Ukisema kwamba tunafanya kazi na Chama cha Mapinduzi, sio sahihi. Ni lazima umma uelewe kwamba watu wa Zanzibar kwenye katiba yao waliboresha na kuhakikisha kwamba watakapofanya uchaguzi wale ambao wanapata zaidi ya 9% wanakuwa sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa. Na sisi tumetoa mtu anayeitwa makamu wa kwanza wa rais, na tumetoa pia mawaziri wawili, waziri wa afya na waziri wa viwanda na biashara. Ni kweli kwamba inayotekelezwa pale ni sera ya Chama cha Mapinduzi, lakini sisi bado ni chama cha siasa, bado ni chama cha upinzani, bado tunaendelea kuikosoa serikali ya Zanzibar na kutoa maoni yetu kwamba kipi kiboreshwe. Na tena tumeenda mbali zaidi, tumeanzisha kamati ya wasemaji ya kisekta. Kwa hiyo kila mwenye uwaziri Zanzibar ana waziri ambaye analandana naye, waziri kivuli, ambaye kila siku yuko makini kuangalia ni sera gani zinapitishwa, ni mambo gani ambayo yanatakiwa yaboreshwe kwa faida ya watu wa Zanzibar.
Sasa mfumo kama huo ukiletwa hapa itakuwa ni vizuri, lakini ni mfumo ambao unatakiwa uwepo kikatiba, sio mambo ya urafiki mezani, iweke kikatiba na Watanzania wafanye maamuzi wao wao wenyewe, kuona kwamba inawezekana pale ambapo vyama fulani vitapata kura zaidi ya asilimia fulani, labda watakao suggest wao waweze kufanya kazi pamoja kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Kwa kilichopo Zanzibar, kuna wakati mnapata wakati mgumu mnapofanya shughuli zenu Tanzania bara kuanza kuelezea kwamba hapana, sisi hatufanyi kazi na Chama cha Mapinduzi.
Sisi tunaona kwa upande mkubwa watu wameelewa, kwa sababu bado tumeendelea kuishi kama chama cha upinzani, bado tumeendelea kufanya kazi yetu muhimu ya kuikosea serikali na kutoa mawazo mbadala kwamba nini kifanyike kwa maslahi mapana ya Watanzania. Kwa hiyo mimi naamini watu wataendelea kutuelewa, na hii haikuwa mara ya kwanza, ilitokea hivyo wakati wa chama cha CUF. Kwa hiyo ni kitu ambacho Watanzania upande wa bara inabidi waelewe na waishi nacho kwamba wenzetu upande wa Zanzibar hivi ndivyo walivyoamua katiba yao kuendesha siasa zao, na ni kujifunza na kujua kwamba pia kuwa wanasiasa au kuwa vyama vya siasa ni lazima mwisho wa siku tuangalie maslahi mapana ya nchi. Tuangalie wananchi kwamba tunafanya hivi kwa faida ya nani, tunafanya hivi kwa faida ya wananchi wenyewe, na kuto kushikilia au kuendeleza ile uchama zaidi kuliko kuangalia kwamba pale kwenye utawala au kwenye kusimamia baada ya kupiga kura tunatokaje ili kuhakikisha kwamba kila kura ina thamani, kila kura inasema na inasema kwa ajili ya kuboresha na kusimamia maslahi mapana ya watu wetu.
Najua umekutana nayo mara moja au mara mbili, chama chako kuhusishwa na Chama cha Mapinduzi. Binafsi huwa unajisikiaje?
Kwanza mimi naona ni watu wanashindwa kugundua kwamba hii ni propaganda. Kila wakati tangia tuanze siasa ya vyama vingi kuna chama kimekuwa kikiitwa CCMB. Imekuwa ni kawaida. Na hiyo lebo hii inapewa chama ambacho kinaonekana kusimama, kuimarika na kuonekana kina nguvu zaidi. Kwa hiyo ni aina ya propaganda ili kukivuta nyuma, kukinyima nguvu.
Nani anafanya hizo propaganda?
Lakini ni aina pia ya propaganda ya kuwafanya wapinzani wasiaminiane. Kwa hiyo mimi naamini propaganda inatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu wanafahamu nguvu ya vyama vya siasa kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni lazima waweke jambo fulani ili kuhakikisha kwamba vyama hivi kila wakati viko kwenye kama viko polarized badala ya kusogeleana, kwamba mnakuwa mwaminiani na mnakuwa mna wasiwasi labda huyu siye huyu ndiye. Lakini mimi naona ni muhimu sana kwa vyama makini kuangalia yale mambo ambayo tunaweza kukutana na kufanya kazi pamoja. Tunaweza tusikubaliane kwa kila jambo, lakini tunaweza kukubaliana kwenye mambo machache ambayo hayo yatakuwa na maslahi mapana kwa watu wetu na yatakuwa ya faida kwa wapiga kura.
Kwa sasa hivi tumeona chama kikuu cha upinzani Chadema kimekuja na msimamo wa no reforms no election. Mnasimama nao nyinyi katika hilo?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi nataka kufafanua kwamba sisi tuna msimamo wetu. Sisi tunaamini kwamba nchi hii inahitaji reforms. Kwamba baada ya uchaguzi mkuu wa 2020, baada ya ujio wa Rais Samia tulishiriki na kuunga mkono kwa upande mkubwa falsafa ya 4R ya Rais Samia na kushiriki kwenye makongamano, michakato yote ya kuhakikisha kwamba tunaboresha demokrasia ya nchi hii. Lakini baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa Novemba 27, 2024, tuliona kwamba yale yote yalikuwa ni hadaa. Kwa hiyo sisi tunasema tunawekeza kwenye kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye kuleta maboresho ya mifumo ya kidemokrasia nchini. Hicho ndiyo kipaumbele chetu kwa sasa.
Mnafanyaje hivyo sasa?
Kwanza tumeongea na vyama, tumeandika barua kwa vyama vya siasa na kuvionyesha hali halisi iliyokuwepo na kuvionyesha umuhimu kama vyama kuja pamoja, kukaa pamoja, kutafakari na baadaye kuwa na sauti ya pamoja kwenye kupigania maboresho. Lakini pili, tunajua maboresho haya hayawezi kutokana na vyama vya siasa tu. Tunahitaji asasi zilizokuwa za kiraia, tunahitaji viongozi wa dini, tunahitaji wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuongea na watu hao, wadau wote wa siasa, lakini pia tutaenda kwa wananchi. Tutaanzisha operesheni Linda Demokrasia ambayo tutarudi kwa wananchi ili kushinikiza Kupata maboresho, mabadiliko kwenye mifumo ya kiuchaguzi, kwenye michakato yote ya kidemokrasia ambayo iko mbele yetu.
Tukiacha siasa pembeni kidogo kwa muda, tuangalie tukio lililotokea juzi Angola. Mlikuwa mmealikwa kule na mkazuiwa kuingia. Mmepewa sababu za kukataliwa kuingia?
Mpaka tunaondoka hatukupewa sababu, na nimeendelea kuangalia mitandao na wale waliotualika bado hatujapewa sababu, lakini sioni kama watakuwa kwenye njia ya kutupa sababu.
Watu walioalika pia hawajasema chochote.
Watu waliotualika wamesema chochote.
Wamesema
Kwanza kwa wale wachache ambao waliweza kufika Benguela na wale waliobaki Luanda, mkutano uliendelea, na sisi wengine tuliokuwa nje ya Angola tuliweza kuendelea na mkutano kupitia mtandao, kwa njia ya mtandao, kwa njia ya Zoom, kama tulikuwa tuna mawazo, kama ni kusikiliza jinsi mkutano ulivyoendelea, tuliendelea. Na baadaye Platform for African Democrats imetoa tamko ya nini kilitukia, masuala waliongea na serikali na nini wanaona kifanyike. Kwa hiyo wao wamesema kwa upande wao, na jioni ya tarehe 13 waliweza kukutana na serikali ya Angola, na serikali ya Angola iliona swala lililofanyika sio vizuri na iliwaahidi hata kuwapa ndege kwa ajili ya wale wahudhuriaji wengine ili waweze kufika Benguela. Lakini badala yake kesho yake hakukuwa na ndege wala nini, kwa hiyo ni kama ilikuwa ahadi hewa. Lakini mchakato mzima unaonekana kwamba ilikuwa ni namna ya kuchelewesha ili lile kongamano lilokuwa lifanyike Benguela lisifanikiwe.
mmeomba radhi na mtu yeyote?
Hapana, hatujaomba radhi na mtu yoyote zaidi ya waandaaji ambao kwanza wametushukuru kwa kuwa wavumilivu na kutuomba radhi kwa mambo yaliyotokea, na kwa sisi tuliokuwa pale kwa kweli tumeelewa na tumeendelea kufanya kazi yetu ya kupigania demokrasia.
Ungependa uombe radhi?
Mimi sidhani kama langu ni radhi zaidi. Langu mimi ninaangalia Afrika, ninaangalia kilichokuwa kinatokea pale. Wale watu wahusika hawakuwa na muda au ustaarabu wowote hawakutuambia ni kitu gani kinachoendelea. Ilikuwa tu ni vitu vinafanyika kama watu ambao wamepewa maelekezo fulani lakini wanataka kuyatekeleza kwa haraka haraka na nini. Langu mimi nafikiri uzoefu wa Angola zaidi unanisukuma na unanipa kila sababu ya kuendelea kuwa mwanasiasa, ya kuendelea kuwa mtu ambaye ninapigania uwepo wa demokrasia, sio nchini kwangu tu, hata nje ya Afrika. Lakini pia kuona umuhimu wa wanasiasa wa Afrika kuendelea kufanya kazi pamoja, kwa sababu tatizo linalotupata hapa Tanzania ndilo la Uganda, ndilo la Msumbiji, ndilo la Angola.
Makamu wa kwanza rais alisemaje baada ya tukio hilo?
Amemsikia makamu wa rais kwenye presi yake, ameelezea yaliyotukia. Mimi nafikiri sitaki kumwekea maneno mdomoni mwake, nafikiri alifikisha ujumbe sahihi na kuelezea kwa upande wake.
Na mwisho kabisa, wakati unasoma physiotherapy, ulijua utafika hapo ulipofika sasa hivi?
Nilijua kwa sababu uzoefu niliopata nikiwa nafikiri darasa la kwanza mpaka la tatu ndio ulinifanya nione kwamba nataka kuwa sehemu ya watu wanaobadilisha hali halisi iliyokuwa kwa wakati ule. Kwa hiyo nilijua nikifika
Kwa hiyo tangu shule ya msingi ulikuwa unajua unataka kuwa mwanasiasa?
mimi kwa upande ule sikujua kama ni siasa. Baadaye sasa ndo nilielewa kwamba ili niwe sehemu ya watu wanaotaka haya mabadiliko, njia natakiwa kupitia ni kwenye siasa. Kwa hiyo baadaye nafikiri nilipofika miaka 27 ndio nilijiwekea kwamba nikifika miaka 40 nitaacha ninachokifanya niingie kwenye kufanya kazi kwenye siasa, kuwa active in politics. Kwa hiyo nilijua, lakini pia nilijua kwamba nitakuwa sehemu ya chama cha siasa, watu wa kuandika mikakati, wa kusaidiana kwenye hizo kazi. Kutokana na uzoefu wangu niliotoka nao kwenye fizioterapia, mimi nilikuwa ni mtu wa usimamizi wa miradi. Kwa hiyo nilifikiri nitakuwa labda ni mtu wa kuandika sana, kukaa nyuma ya mtu wa technical kuliko kukaa mbele kwenye jukwaa.
Hautamani au bado unafanya shughuli zako za physiotherapy?
Bado ninafanya shughuli za fizioterapia. Niliendelea kuwa mshauri wa chama cha Ukoma Tanzania na nafanya kazi hiyo kwa kujitolea mpaka leo.
Asante sana, uko tayari kumkabili Dr. Samia Suluhu Hassan?
Niko tayari na ninaamini nitafanya kazi nzuri ya kushawishi Watanzania wengi kunipa kura ili niweze kuwa rais ajaye iwapo chama changu kita.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.